Yes bwana, mambo vipi mdau na rafiki yangu mkubwa wa chaneli hii ya Teacher Sharak, karibu sana kwenye chaneli hii. Kufuatia kwa taarifa kutoka katika peji za Jamii Forum ambayo ilitolewa kama kero kwa baadhi ya wanafunzi wa UDSM waliokosa mikopo kwa mwaka 2023 na waliopata mkopo kidogo, inasemekana kwamba wameambiwa lazima wawe na kadi ya CCM ndio watahudumiwa. Sasa taarifa hii kupitia peji ya bodi ya mikopo wameiposti na kuandika ni uzushi, kisha wakisindikiza na ujumbe mzito uliosomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma Jumanne Agosti 13 mwaka 2024. Ufafanuzi: wanachama wa chama cha siasa si sifa ya kupata mkopo. Tunapenda kutoa ufafanuzi kuhusu taarifa iliyosambazwa katika mitandao ya kijamii ikiwemo jukwaa la Jamii Forum kuwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam almaarufu kama UDSM wanaoomba mkopo wanapaswa kuwa na kadi ya chama cha siasa ili kupata mkopo. Upangaji wa mikopo ya elimu ya juu inayotolewa na serikali kupitia Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu almaarufu kama HESLB inaongozwa na sheria ya HESLB sura namba 178 na miongozo ambayo hutolewa kila mwaka kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili na kupatikana katika website ya HESLB ambayo ni www.hesb.go.tz. Sifa zinazotajwa na sheria na miongozo ni waombaji awe Mtanzania, awe ameomba mkopo, awe amepata udahili katika taasisi inayotambulika na mamlaka ya serikali, asiwe na chanzo kingine cha fedha cha kugharamia masomo, na kwa anayeendelea na masomo awe amefaulu mtihani ya mwisho iliyotangulia. Aidha, miongozo inatoa kipaumbele kwa wahitimu kutoka katika makundi maalum kama yatima, wenye ulemavu na waliofadhiliwa katika masomo yao ya sekondari au stashahada, ambao hupaswa kuthibitishwa utoaji wao kwa kujaza fomu maalum wakati wa uombaji. Kwa msingi huo, tunawashauri wanafunzi wote wanaomba mikopo ya elimu ya juu inayotolewa na serikali kupitia HESLB kusoma na kuzingatia miongozo ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia siku ya Jumatatu Mei 27 mwaka 2024 jijini Tanga, na ambayo inapatikana katika tovuti ya HESLB www.hesb.go.tz. Tangazo hili limetolewa na Dr. Bill Kiwila, mkurugenzi mtendaji, Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu, jengo la PSSSF, barabara ya Makole, sanduku la posta 984 Dodoma. Kwa upatapo taarifa hiyo, mjulishe na mwenzio na ufahamu kwamba taarifa inayosema kwamba lazima uwe na chama au uwe na kadi ya chama cha kisiasa basi ni taarifa za uzushi. Kazi yangu ni moja, kukusogezea taarifa hizi karibu kabisa na wewe. Endelea kusubscribe ili uwe kwanza kupata taarifa hizi. Asante.